Lakini Biblia inasemaje? Inatuambia nini kuhusiana na hii? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ni tatizo. Sababu ni kitu gani? Kwa nini wako wezi? Kwa nini watu wanafanya harassment kanisani na kadhalika na kadhalika? Bwana asifiwe sana. Amen. Wengine wamechoma majengo ya kanisa, wengine wamebomoa vioo vya makanisa, wengine wamefanya kila aina ya changamoto. Sasa hii ni yale yanayofanyika kanisani. Achilia yale yanayofanyika majumbani, yanayofanyika mitaani, yanayofanyika sehemu za kazi. Penyewe sasa usiseme. Penye chungu ni kuna matatizo chungu mzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome Biblia, tusome maandiko matakatifu, ile sura ya 24 kitabu cha Luka, Injili ya Yesu iliyoandikwa na mwinjilisti Luka, sura ya 24 mstari ule wa 46 tutaenda mpaka 47. Injili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunataka kuangalia toba ya kweli. Toba ya kweli itakuingiza katika ufalme wa mbinguni. Mwambie mwenzako, toba ya kweli itakuingiza katika ufalme wa mbinguni.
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 Jiambie mwenyewe, toba ya kweli itaniingiza katika ufalme wa mbinguni.
Toba ya kweli itaniingiza katika ufalme wa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Nisomee Luka ile 24 46 47.
Luka, Injili ya Yesu Kristo ilivyoandikwa na mtumishi wa Mungu 24:46.
Inasema
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Amen.
Amen. Akawaambia, haya ndiyo yaliyoandikwa, Kristo atateswa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu. Mkazo wangu uko katika mstari wa 47, inasema habari njema, habari hii ya wokovu itatangazwa kwanza Yerusalemu hadi kwa mataifa yote, kwamba kuna msamaha wa dhambi kwa wote watakaotubu na kunigeukia mimi. Bwana asifiwe sana. Kwamba habari hii itatangazwa kwa mataifa yote, itahubiriwa kwa mataifa yote, kusema ya kwamba kuna msamaha wa dhambi kwa wote watakaotubu na kunigeukia mimi. Kuna msamaha wa dhambi kwa wote watakaomtubu na kumgeukia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukisoma fungu hili, Yesu alikuwa anajibu swali ameulizwa na wanafunzi kwamba zipi ni dalili za kuja kwako wewe. Mathayo amejibu kwa namna yake, lakini huyu naye anaendelea kusema na wanafunzi wake kwamba wahakikishe habari ya ufalme inahubiriwa kwa watu wote, na mafundisho ama mahubiri menyewe yawe ni haya: kuna msamaha wa dhambi kwa wote watakaotubu na kumgeukia Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini watu wameibiana kanisani? Kwa nini watu wamepotelewa na vitu vyao kanisani? Kwa nini pana chuki kanisani? Kwa nini pana ugomvi miongoni mwa waumini? Kwa sababu watu hawajahubiriwa habari ya toba na kugeuka kumgeukia Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na kwa watu hawataki kusikia habari ya toba, hawataki kusikia habari ya kumgeukia Kristo. Wanachotaka kusikia wanunue gari lini? Oh, Bwana asifiwe sana. Wanataka wanunue majumba lini? Haleluya. Wanataka watazaa watoto saa ngapi? Haleluya. Wanataka watahitimu elimu ya juu lini? Lakini habari ya kutubu na kugeuka imebaki kuwa ni msamiati unaobaki katika Biblia. Bwana asifiwe sana. Toba ya kweli itakuingiza katika ufalme wa mbinguni. Mwambie mwenzako tena.
Toba ya kweli itakuingiza katika ufalme wa mbinguni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama kweli unasafiri na wewe ni msafiri unaenda mbinguni, namba moja ya mambo yote unayopaswa kufanya ni toba ya kweli. Ukaifikia toba ya nini? Ya kweli. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, umetubu kweli kweli?
Umetubu kweli kweli?
Muulize tu, umetubu?
Umetubu?
Anasemaje? Anasema ametubu. Amesema ametubu. Haya, sawa. Tutachunguza pamoja andiko hili. Kwa nini Yesu anasema waambiwe watu habari ya kwamba kuna msamaha wa dhambi kwa wote watakaotubu na kunigeukia mimi? Bwana asifiwe sana. Na hili ndio fundisho ambao kanisa litaka kwanza, namba moja litilie mkazo, alafu mengine yafuate. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tujiulize sasa. Tujiulize ya kwamba ukisoma katika ile Rumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 inasema kwamba ukimkiri kwa kinywa chako kuwa Yesu ni Bwana na ukiamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua kutoka kwa wafu, utaokoka. Ukimkiri kwa kinywa chako, ukimkiri kwa kinywa chako. Mwandishi wakati anaandika alichanganya statement. Ilitakiwa kusema ukiamini moyoni mwako alafu kakiri kwa kinywa ya kwamba Bwana Yesu ni Bwana na kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa kuna mkanganyiko kidogo katika andiko hili, lakini haina maana ya kwamba andiko hili halifai, isipokuwa linaweza likawa limetumika vibaya, kwa sababu msisitizo mkubwa katika andiko hili umebaki ukiamini. Amen. Ukiamini kwamba Yesu ni Bwana alafu ukamkiri kwa kinywa. Haleluya. Na watu wameamini na wamemkiri Yesu kwa kinywa, lakini bado wanaonekana hawajabadilika, wanaonekana hawajaokoka, wanaonekana hawajatakaswa. Kwa hiyo kuna zaidi ya andiko ya kufikiri, kuamini na kukiri pekee. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Isipokuwa andiko hili linazungumza kile kitakachotokea. Sasa mchakato wa wewe kwenda kuamini mpaka ukakiri lazima linabaki ni kazi ya nyumbani ya kila mshirika. Kitu gani kilitokea mpaka ukaamini na ukaamua kukiri? Maana yake lazima pawe na mafundisho hapa. Haleluya. Lazima pawe na kusikia neno la Mungu, si ndio watu wa Mungu? Amen. Lazima uwe umefundishwa. Lazima uwe umeambiwa ukweli wa neno la Mungu, na ikiwezekana ule ukweli wa neno la Mungu ukuume. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Ila wengi tulibaki hapa kwenye ukiamini ukakiri na tukahesabiwa haki na tukafundishwa. Sio kwamba ni fundisho baya, lakini lazima upige hatua. Tunapozungumza toba ya kweli, lazima itokane na kitu kingine zaidi ya kukiri na kuamini. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya kanisa. Sasa toba ni nini? Ikiwa kukiri pekee na kuamini pekee hakutoshi, lakini kinachotakiwa utubu na umgeukie Yesu. Bwana asifiwe sana. Toba ni nini? Bwana asifiwe sana. Toba ni kitu gani? Nipate watu wawili wanaweza kunisaidia maana ya neno toba. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Inua mikono yako hivi, alafu mpigie Yesu makofi ya juu hivi. Inua juu. Haleluya. Inua tena, inua tena.
Ukipiga hivi unaonyesha tunakubaliana na kwamba unakubaliana na Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ulipata watu wawili ama mtu mmoja atakayetuambia neno toba. Tunataka tuangalie toba ya kweli. Dakika zangu ni chache. Toba ya kweli. Toba maana yake ni nini? Gaspar, ubarikiwe na Bwana. Haleluya. Mpigieni makofi Gaspar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba ni hali ya kujutia yale mambo ambayo ulikuwa unayafanya tofauti, yaani yale mambo mabaya na kuyaacha kabisa na kuanza kutenda yaliyo mazuri. Ni hali ya kujutia yale mambo.
Hali ya kujutia yale yote mabaya uliyotenda na ukaamua kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki iliyopita nilizungumza dhana ya kuzaliwa mara ya pili. Leo ninazungumza toba ya kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Neno toba ni neno la Kiswahili. Neno toba ni neno la Kiswahili. Neno hili limetolewa, limetafasiriwa kutoka kwenye neno la Kiingereza repentance. Repentance. Tunajua Biblia ya Kiswahili ilitafasiriwa kutoka kwa Kiingereza. Lakini pia ili neno repentance la Kiingereza limetolewa katika neno la Kigiriki. Tunaona neno toba linajitokeza katika Agano Jipya. Kwa hiyo ile neno repentance na lenyewe limetafasiriwa kutokana na neno la Kigiriki ambalo linaitwa metanoia. Metanoia. Bwana asifiwe. Metanoia. Sio metanoia, metanoia. Amen. Limetafasiriwa kutoka neno la Kigiriki metanoia. Bwana Yesu asifiwe. Ili neno metanoia lina maana ya kubadili akili. Kubadili akili ama kubadili fikra. Bwana asifiwe sana. Kimsingi neno repentance halitupi sana tafasiri sahihi ya neno metanoia. Ili neno repentance halitupi tafasiri sahihi ya neno metanoia, lakini walau linajaribu kutupa ile tafasiri inayokaribiana. Hata hivyo, jamii ya waumini wa Kristo tumekubaliana kwamba metanoia ni toba.